7 kamili saa za Afrika Mashariki. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Karibu kwenye taarifa za mwendo wa saa 7, lakini kwanza kabisa wacha tupate vidokezo.
Na kweli nilipata mtoto wangu amelazwa chini na ashakata roho.
Hofu imetanda katika kijiji cha Sirisia, kaunti ya Bungoma baada ya kijana mmoja kuuawa kinyama.
What we hope to achieve is using tourism as a tool, as a catalyst for development, for economic empowerment, and for peace. And not only that, for education.
Mashirika ya kibinafsi yazuru maeneo ya utalii katika kaunti ya Baringo kama njia moja kuleta uwiano miongoni mwa wakazi.
Mental health is very crucial kufunza wagonjwa wetu ndiposa waweze kuweza kujua njia ambazo wanaweza kaa na waweze kufight this disease of cancer.
Na walioathirika na ugonjwa wa saratani Meru wapata ushauri nasaha hasa kuhusu afya ya akili. Kwa taarifa hizo na mengine mengi tuandamane hadi tamati. Tume ya Ugavi wa Mapato CRA imesema madeni ya serikali kuu yameongezeka na kufikia shilingi trilioni 10.2 kufikia mwezi Juni mwaka huu, ikiwa ni ongezeko kutoka shilingi trilioni 8.46 mwaka wa kifedha mwaka 2021 mwaka 2022. Kamati hiyo imewasilisha taswira ya uchumi mbele ya kamati ya bunge ya bajeti.
Our revenues are performing below target, but they are growing. We know we need the resources to grow the economy. So then what is the Commission recommending, guided by the performance of the economy and the performance of the revenues? Members, allow me to remind us on the definition of what is shareable. Not everything is shareable. We only share revenues raised nationally, and this is defined in the CRA Act as all taxes imposed by the national government under Article 209 of the Constitution and any other revenue excluding investment income that may be authorized by an act of parliament, but also excludes revenue referred to under Article 206 and Article 294. Article 206, those are funds established by Parliament. Article 294 is user fee and charges collected by both the national and the county government. So there is a restricted definition of what we are able to share. So on slide number 29, we focus on the revenues that we are able to share, which is basically ordinary revenue, and look at how these revenues have been performing over time.
Maybe that's the only area, because I think on the year 2023-2024, this house is working with a GDP of 16 trillion by end of this financial year. But that is marginal. It is besides the point in terms of the graph. The only thing I want to say is that the Commission can rest assured that this House, and especially this Budget and Appropriations Committee, fully supports devolution. And that is the reason why there has never been any back and forth when it comes to budgeting for our counties, because the governors, the work they are doing is complementary to what we do as members of parliament and what we do as the national government. And therefore, when you come before us, you can always know you are coming before friends, not before opponents, because we support devolution. And as also the government has exhibited, you know that even when it comes to exchequer, because the biggest headache has been exchequer more than the budget, that we have agreed, even at this house, that we prioritize funds that go into serving the Kenyan people where they live. And that is why there has been a huge priority in funding our county governments, so that even when we delay our own development projects as national government, we know that the monies we are pushing to Turkana, to Murang'a, to Marsabit and all the other counties, they are going to the people of Kenya.
In your report, you are proposing an allocation of 8.37 billion. But below there, there is a arrears, accumulated arrears.
Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kuandaa kwa mapana na marefu kwa minajili ya saa 1 na saa 3. Kwingineko ni kwamba biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Sirisia katika kaunti ya Bungoma baada ya kijana mmoja kuuliwa kinyama, huku wananchi wenye ghadhabu wakimuua mshukiwa anayedaiwa kuhusika katika mauaji hayo. Nelly Lusige anatuarifu mengi zaidi kuhusiana na kisa hiki.
Yaani ni kama koo sijui ama hii ndiyo ilishikilia.
Hali ya majonzi imegubika familia moja katika kaunti ya Bungoma baada ya kijana mmoja kukumbana na mauti yake katika hali ya kutatanisha. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, kijana huyo alionekana na binti moja ambaye ni mama ya mtoto wake, kinyume na matarajio ya familia, suala ambalo lilikera familia ya binti huyo, na inakisiwa kwamba kisa hiki ndicho kilichopelekea mauaji hayo.
Kupata hapo huyo kijana na msichana sio alikuwa anampika. Sasa kuuliza huyo kijana alikuwa mkali. Sasa mama bila sijui alimsukuma ama nini. Sasa mama akakuja ati akaita vijana wake. Sasa vile walifika huko na sasa ndio wakaanza kumpika. Sasa nilisikia walimpikia kwa njia nyundo.
Kulingana na mamake marehemu, kijana huyo aliandamana na msichana wa familia ya pili ili kumwona mtoto wake na kusema kuwa kisa hiki kinashangaza kwani familia hizi hazijashuhudia ugomvi kwa muda.
Umemuua. Akasema nini mbaya baba? Ati sijui alikuwa anafuata mtoto wake ama alikuwa na msichana, walitokesha na msichana Sirisia wakielekea kwenda kuona mtoto. Hata umemkata kabisa kuhu, hata nikimpindua shingo imekatika.
Kwa sasa anataka mashirika husika kuingilia kati ili waweze kupata haki. Nelly Lusige, TV47.
Tukiachana na taarifa hiyo ya kusikitisha, kwingineko ni kwamba hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Kienjege huko Ndia katika kaunti ya Kirinyaga baada ya mwalimu mmoja wa shule ya msingi mwenye umri wa miaka 47 kudaiwa kumuua rafikie mwalimu mstaafu wa shule ya msingi mwenye umri wa miaka 65 kabla ya kujisalimisha katika kituo cha polisi. Maafisa wa polisi ambao tayari wameanzisha uchunguzi kubaini yaliyosheheni wamesema mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Baricho huku mwili wa mwathiriwa ukipelekwa katika makafani ya Karatina, uchunguzi ukiendelea. Mike Kagongo anatuarifu mengi zaidi.
Kulingana na jamaa za mshukiwa, Elijah Wanjohi alimpigia simu dadake mkubwa Regina Njeri Jumatatu asubuhi na kumwambia ampeleke katika kituo cha polisi cha Kienjege kufuatia mauaji ya rafiki yake aliyokuwa ametekeleza.
Sasa mimi kukuja nikapata ni ukweli. Ndugu yangu akaniambia nimeua na kuua mimi najipeleka kwa polisi ndio niende niandikishe, na hivyo hivyo tu ndivyo alifanya.
Wakazi waliokuwa wamepigwa na butwaa kufuatia kisa hicho cha kughadhabisha walionyesha fedheha zao dhidi ya Wanjohi ambaye hawaamini angeweza kumuua rafikiye Caxton Mbuthia, kwani wawili hao walikuwa marafiki wakubwa.
Hii imetushangaza sana na tumehuzunika, sababu hata Kianjege tukipiga mduru tukifanya hivi, na saa hii ndio tunaona mambo kama itapinduka, sababu wale wamekuja wanafanya kazi yao sawa sawa.
Ni mwalimu ambaye amestaafu kazi, mwenye amemaliza ni mwalimu wako kazini bado, na wote wacha niseme walikuwa marafiki.
Inasemekana wawili hao kwa ushirikiano na marafiki wengine walibugia tembo pamoja usiku wa kuamkia Jumatatu katika eneo la Kianjege kabla ya Mbuthia na Wanjohi kuondoka pamoja wakielekea nyumbani usiku wa manane. Hata hivyo, Njeri anasema kuwa katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita alimpeleka kakake katika kituo cha kurekebisha tabia kufuatia visa vya ulevi wa kupindukia, ila juhudi zake hazikufua dafu baada ya mshukiwa kuendeleza hulka yake ya ulevi. Mwalimu huyo anadaiwa kutumia chuma kumpiga mwenzake kichwani hadi kuiaga dunia. Wanjohi anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Baricho ambako maafisa wa polisi wanaendelea kumhoji, huku mwili wa mwenda zake ukipelekwa katika chumba cha kuhifadhi wafu cha hospitali ya Karatina kwa uchunguzi zaidi. Mike Kagongo, TV47.
Ni kisa cha kusikitisha. Tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunaelekea katika kaunti ya Baringo ambapo shirika moja lisilo la kiserikali limeanzisha safari ya kuzuru maeneo ya utalii katika kaunti ya Baringo kama njia moja ya kuleta uwiano miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo. Kulingana na Geraldine Waruguru ambaye ni rubani wa shirika la ndege la Kenya Airways, nia ya ziara hiyo ni kubadilisha fikra za wenyeji wasiojua kuwa wanaweza kunufaika na rasilimali za utalii badala ya kujihusisha na wizi wa mifugo. Zainab Mohamed anatuarifu mengi zaidi.
Kulingana na Geraldine Waruguru ambaye ni rubani wa shirika la ndege la Kenya Airways, nia ya ziara hiyo ni kubadilisha fikra za wenyeji wasiojua kuwa wanaweza kunufaika na rasilimali za utalii badala ya kujihusisha na wizi wa mifugo.
What we hope to achieve is using tourism as a tool, as a catalyst for development, for economic empowerment and for peace. And not only that, for education.
Aidha, msimamizi mkuu wa utalii katika kaunti hiyo William Kimosop amesema kuwa serikali inapaswa kutumia utalii kama mfumo mpya wa kuleta usalama katika kaunti zinazoathirika na vita vya kikabila.
The focus on peace. Tourism is one of the best tools that can nurture peace from one village to the other, from one community to the other. It is possible. Peace is possible.
Baadhi ya maeneo ya kuvutia katika kaunti ya Baringo ni pamoja na Simot Twin Waterfall, God's Window, Seven Sisters, Cheploch Gorge na Mushroom Stone. Kaunti ya Baringo kwa muda mrefu sasa imegonga vichwa vya habari kwa visa vya uharibifu wa mali na mauaji ya watu na mifugo. Zainab Mohamed, TV47.
Tukiachana na taarifa yake Zainab Mohamed, kwingineko ni kwamba maslahi ya wananchi yanapaswa kupewa kipaumbele ili kuimarisha utendakazi wa viongozi wa kaunti mbalimbali, huku migogoro inayoshuhudiwa katika baadhi ya kaunti nchini ikitajwa kama kizingiti cha maendeleo. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu Holo Horace ambaye kwa sasa yupo katika bunge la kaunti ya Kirinyaga kwa mengi zaidi. Holo Horace, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze kwa mapana na marefu.
Shukran sana mwenzangu Kirobi, bila shaka na kupata vema sana tokea majengo ya bunge la kaunti ya Kirinyaga hapa Kirinyaga, na bila shaka ni katika awamu ya tatu ya serikali za kaunti na mengi yanazidi kutukia, ila sasa nipo hapa kuweza tu kutaka kujua ikizingatiwa kwamba ni mengi ambayo yanatukia, migogoro mbalimbali katika kaunti mbalimbali nchini, lakini ni kipi kinachofaa kubadilishwa, ni kipi ambacho wanafaa kujivunia kama wawakilishi wa kaunti mbalimbali. Na sasa hivi ningependa tu kuweza kujiunga na spika wa kaunti hii ya Kirinyaga tu kutaka kujua mengi kuhusiana na utendakazi, ni vipi tunaweza tukaboresha hali kwenda mbele. Shukran sana mheshimiwa kwa kuweza kuungana na sisi. Mwanzo kabisa, unafikiriaje katika awamu hii ya tatu ya serikali za kaunti, unahisi kwamba wewe hapo ulipokaa unaweza ukarate vipi utendakazi wenu kama viongozi katika bunge hili la kaunti ya hapa Kirinyaga?
Kwa maoni yangu, this has been the most responsive county assembly in the third county assembly of the county government of Kirinyaga. Ukiangalia kitambo venye unasema kumekuwa na migogoro ka kaunti mingi sana na Kirinyaga ilikuwa one of them hiyo miaka iliyopita. Kwa kuna mavurutano kati ya county executive na county assembly. So hii county ni unique in its own way, assembly ni unique in its own way because we have members and the county assembly which is responsive to the needs of our people. Ukiangalia ile kazi tumetenda kwa mwaka moja, kama ni mambo yenye inahusu kutayarishwa kwa budget, kuna document inaitwa ADP, kuna CIDP, kuna county physical strategy paper, kuna county budget review paper. Hiyo yote tumeweza kufanya ndio kuhakikisha wakati tunapitisha budget, every document that is required kabla budget ipitishwe iko tayari within the constitutional deadline. Pia tumeweza kupitisha bajeti ya huu mwaka, tulipitisha on time before 31st of July. Kutoka hapo tumekuwa na miswada mingi sana, what is zinaitwa bills.
Tumekuwa na kutoka tuingie hapa tumefanya bill 6, na ukiangalia ile bunge ilikuwa mbele yetu kwa miaka 5 walifanya bill kama 11 peke yake. So tumekuwa tunafanya bill zenye zinasaidia serikali ya executive kutimiza zile ahadi tuliagizia watu wetu, sababu tulifanya campaign pamoja tukiwa wanachama wa UDA. So tukisema tunataka kuimprove mambo ya tuseme viwanda, what tunaita industrial park. Industrial park can never be actualized without a legislative framework. Tukakuja tukapata bill na tukadevelop an authority inaitwa Kirinyaga Investment Development Authority. Hiyo ni ile body ama board itahakikisha the implementation of the industrial park na implementation industrial park itafanyika. Kitu ingine kukuwa na board yenye itaweza ku onboard investors, kuangalia invest, ku review those proposal ndio iweze kujua nani ataweza kupewa shamba na nani hataweza kupewa shamba.
Naam. Na sijui mwaka wa 2020 kulikuwepo na migogoro hadi mkambandua gavana Anne Waiguru. Ukiangalia sasa hivi unaweza ukasema vipi uhusiano kati ya serikali ama uongozi wa kaunti na ile serikali kuu ya kaunti hii?
Nafikiria kulikuwa na kutoelewana na pia wana MCA kutoelewa venye katiba inasema mambo ya separation of power na kitu inaitwa collaborative engagement, Because katiba yetu ina envisage a harmonious relationship between the executive na the legislature arm of the government. So kulikuwa na kutoelewana kwa mambo mingi sana. Bajeti ikikuja wanashinda kuelewana ni project gani zitafanywa, kuna gani hazitafanywa. Sisi venye tunafanya anytime kuna kuwa na muswada kama wa bajeti na kupanga mambo ya maendeleo, tunaendanga tunakaa chini na executive, tunaweza kupanga because tulizunguka pamoja tukifanya campaign tukisema tutaweza kufanya 1 2 3 4 5. Tena kuna ile document hiyo nimekuambia annual development plan inaonyesha zile mambo zote za maendeleo mngetaka kufanya kwa county, na kuna ile kubwa ya miaka 5. So tukipanga bajeti tunajua hatuwezi weka pesa ya soko mwaka huu kama kwa ADP hatukuwa tumesema tutaweka soko tuseme mahali kama Baricho. So I think hiyo kuelewana na kukuwa tunafuata sheria imefanya tukue tunakuwa na harmonious working relationship. Na nafikiri Kirinyaga miaka ingine 5 watu watakuwa wanaona kuja kuangalia ikiwa ni model county because we are all committed to delivering the services to our people. Yes.
Naam, shukran sana mwelekezi ananiambia kwamba kidogo muda umenikata, ila Kirobi, kikubwa ni kwamba kuna mengi ambayo ni tofauti kwa sasa, kubadilika kwa muonekano wa uongozi wa kaunti, na ndio kitu kimoja ambacho anazungumzia spika kwamba imeboresha hali ya jinsi ya uhusiano kati ya uongozi wa viongozi mbalimbali katika kaunti hii na zingine nyingi, na bila shaka tutakuwa tunazidi kuangalia swala hili, na katika taarifa yetu ijayo pia nitakuwa nakuletea mengi kuhusiana na mambo mengi yanayoendelea katika kaunti hii yanayohakikisha kwamba wenyeji ama wakazi wa eneo hili wanapata maendeleo hata zaidi. Olo Horace tokea Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga.
Na asante sana Holo Horace, ukiwa katika kaunti ya Kirinyaga kwa kuletea matangazo hayo ya moja kwa moja. Kwa sasa mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kwa sasa hivi ni mwendo wa saa 7 dakika 16. Kwa hivyo usiende mbali, zidi kufuatilia matangazo kwa mtandao wetu wa kijamii.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Kwa sasa tunaelekea katika maeneo ya Meru ambapo baadhi ya watu wanaoishi na ugonjwa wa saratani katika kaunti ya Meru wamepata mafunzo ya afya ya akili kutoka kwa washikadau eneo hilo. Aidha, wakazi wa eneo hilo wamehimizwa kufika katika vituo vya afya ili kukaguliwa mapema ili waweze kufahamu hali yao ya afya. Sheila Chalangat anatuarifu mengi zaidi.
Ni mkutano ambao uliwaleta pamoja watu wanaoishi na ugonjwa wa saratani na washikadau wa afya kaunti ya Meru. Wengi waliohudhuria wakipata kuhimizwa kufuatilia matibabu yao.
Ukifuatilia tu maagizo ya daktari, ukule vizuri na alafu ujiambie wewe mwenyewe, mi nitapona, utapona. Sababu mawazo kwanza ndio inapona, alafu mwili inapona.
Lililosisitizwa pia ni wananchi kufika katika vituo vya afya ili waweze kufanyiwa ukaguzi mapema ili kujua hali yao. Waliohudhuria walipata mafunzo kuhusu afya ya akili ambayo imethibitishwa kutoka kwa mawazo mengi ambayo humpata mtu anapojipata na ugonjwa huo.
Mental health is very crucial kufunza wagonjwa wetu ndiposa waweze kuweza kujua njia ambazo wanaweza kaa na waweze kufight this disease of cancer.
Washikadau wakihimiza umuhimu wa kupata mafunzo hayo muhimu kwa waathiriwa.
Times wanapitia mambo mengi, wanasikia wakiwa discriminated, wanasikia kama wako stigmatized, lakini ukiwaleta pamoja kwa kujua vile wanaweza kufanya hii inaitwa self care, itawasaidia kuwa part of the healing.
Ningeomba ya kwamba tukue na vikao vingi kama hizi kwa sababu tumecapture just a very small percentage of the caregivers and the patients, na ningeomba pia, na tunajua wagonjwa wako wengi huko mashinani.
Hamasa hii iliwafaidi watu zaidi ya 60 katika kaunti hii ya Meru.
Tukitoka maeneo hayo ya Meru kwa sasa tunaelekea maeneo mengine hasa katika kaunti ya Kilifi ambapo huduma za afya katika kijiji cha Gongoni, kaunti ya Kilifi zitaboreshwa kufuatia mradi wa umeme wa kawi ya miale ya jua uliozinduliwa eneo hilo. Mradi huo utasambaza umeme katika maeneo yote ya Kilifi na hata kuboresha biashara kama Dorin Mahita anavyotupasha hapa.
Ni afueni tosha kwa wakazi wa kijiji cha Gongoni, kaunti ya Kilifi, baada ya shirika la USAID kuzindua mradi wa umeme kwa kutumia miale ya jua.
It is following the GPS, so in the morning it wakes up and then it follows sun all day until evening.
Mradi huo utakaowafaidi sana kina mama ambao haswa ni wajawazito kwa kuboresha matibabu ya mara kwa mara, huku ukiboresha vifaa vya matibabu vinavyotumia nishati ya jua katika chanjo.
And we are bringing power solution to the healthcare facilities, especially here in Kilifi County, where there has been high mortality rates.
Na mara nyingi sana tumekuwa tukiona kwamba wamama na watoto hasa katika sehemu za mashinani wakiteseka kwa sababu ya kukosa vifaa muhimu ambavyo vinaweza kusaidia katika kuboresha aidha matibabu ama kuboresha hali ya kutunza afya kwa jumla.
Afisa wa kampuni ya Lema Julian Mudhusi, ambaye alizungumza wakati wa kuzindua mradi huo, amesema kuwa teknolojia ya jua iliyotengenezwa na kampuni yao ina nguvu na haiwezi kutoa mwanga tu bali pia kuhifadhi chanjo na dawa muhimu zinazohitaji umeme kote nchini.
Tunaona kwamba sehemu nyingine wamama wanazaa wakitumia tochi. Friji ambazo zinahitajika kutumia kuweka kuhifadhi vaccines za watoto mara kwa mara zinapoteza stima ama haziwezi kutumika katika sehemu ambazo hakuna stima, na watoto wanapata changamoto kubwa sana kupata hizi vaccines.
Hata hivyo, Julian pia amewarai washikadau zaidi kushirikiana ili kuhakikisha kuwa mradi huo utawafikia.